Kundi la wapiganaji la Palestina Hamas limewaachia mateka watatu wanaume wenye asili ya Israel Jumamosi ya leo chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel. Mateka hao wa Israel walikabidhiwa mikononi mwa shirika la Msalaba Mwekundu katika hafla iliyoratibiwa sana huko Khan Younis. Casey Siegel, Ofer Calderon na Yarden Bibas wakiwa miongoni mwa mateka waliopelekwa Gaza na Hamas wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7. Kitendo cha kikundi cha Hamas kuachia huru mateka wa Israel kitathmini ni mara ya 4 tangu mkataba wa kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas uanze tarehe 19 Januari, huku Hamas kutangaza kuachilia zaidi ya wafungwa 180 wa Palestina ambao wamekuwa wakishikiliwa katika jela za Israel. Miongoni mwa mateka hao, mateka aliyefahamika kwa jina Yarden Bibas mwenye umri wa miaka 34 inaelezwa kuwa alitekwa nyara pamoja na familia yake, huku wanawake wawili ndio mateka wachanga zaidi waliochukuliwa na Hamas tarehe 7 Oktoba 2023, na mkewe aliyojulikana kwa jina la Shiri mwenye umri wa miaka 33 bado hawajaachiliwa huru, huku jeshi la Israel likisema wanajali sana kuhusu ustawi wao. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.